Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imetoa taarifa hii kwa umma ambayo kichwa cha habari kinasema uteuzi wa kamati ya hamasa kwa michezo ya Jumuiya ya Madola na Kombe la Dunia kwa watu wenye ulemavu. Dodoma, Julai 27 mwaka 2022. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amewateua wajumbe wa kamati ya hamasa kwa michezo ya Jumuiya ya Madola itakayofanyika nchini Uingereza Birmingham mwezi Julai Agosti 2022 na Kombe la Dunia kwa watu wenye ulemavu nchini Uturuki mwezi Oktoba mwaka 2022. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu wa Wizara imefafanua kuwa kamati hiyo inaongozwa na mwenyekiti Dr. Hassan Abbas ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na wajumbe wengine 14. Wajumbe 13 wa kamati hiyo ni kama wanavyoonekana hapa chini. Moja ni Bwana Yusuf Singo, huyu ni mkurugenzi wa idara ya michezo. Mbili, Bi Neema Msitha, huyu ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Taifa BMT. Tatu, Felix Michael ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Nne, Bituli Mwampamba, mkurugenzi wa huduma kwa umma CRDB. Tano, Bwana David Raymond, mkurugenzi msaidizi wa mawasiliano na masoko NBC. Sita, Bi Mercy Nyange, mkurugenzi wa chapa na masoko NMB. Saba, Henry Tandau, makamu wa rais kamati ya Olimpiki. Nane, Bwana Unguu Sulei, mkurugenzi mkuu Coca-Cola. Tatu, Bwana Nasib Abdul aka Diamond Platnumz ambaye ni msanii. 10, Alikiba, msanii. 11, Patrick Kahemele ni naibu mkurugenzi mkuu wa Azam Media. 12, Francis Caesar aka Majay ni mkurugenzi mkuu wa EFM na TVE. 13, Peter Sarungi, rais shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu TAF. Mjumbe mmoja ambaye ni mdau wa michezo ataungana na kamati baada ya uteuzi wake kukamilika. Aidha, Waziri Mchengerwa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliagiza michezo hii itumike kuitangaza nchi, hatimaye kuvutia watalii na wawekezaji ili kuinua uchumi wa nchi. Imetolewa na John Mapelele, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Kwa hiyo kama ambavyo umeona hapa ni kwamba hii ni kamati ambayo ni kwa ajili ya kuhamasisha michezo ya Jumuiya ya Madola na Kombe la Dunia kwa watu wenye ulemavu. Na unaona hapa Diamond na Alikiba, kwa hiyo hakuna namna, itabidi wakutane pale ambapo kamati hii itakapokuwa inakutana, na picha taziona bila shaka. Na hii nimeona lengo la Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ameanza kulifanyia kazi, kwa sababu alisema hivi karibuni kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba wasanii wote wanakuwa kitu kimoja, na hasa watu ambao wako na tofauti. Kwa mfano kama Ali na Diamond, angependa kuona wanakuwa wanashirikiana pamoja. Sasa kwa namna moja ama nyingine, hii ni hatua mojawapo ambayo ameifanya ili kuhakikisha hawa jamaa wanaanza kukaa pamoja katika kushirikiana kufanya jambo kwa ajili ya nchi. Hapa Mheshimiwa Mchengerwa amecheza kama Pele. Basi tusubiri tuone majukumu hayo yatakapoanza, na lengo kuu kabisa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania inapata ushindi ama inafanya vizuri katika michuano hii. Na umeona hapo mwishoni kwamba hili ni agizo vile vile la Mheshimiwa Rais ambaye anataka kwamba michezo hii itumike pia kuitangaza Tanzania na hatimaye kuvutia watalii ambapo watakuja nchini pamoja na wawekezaji kwa ajili ya kuinua uchumi wetu.